Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa leo hii tunataka mpate ladha kidogo, kwa sababu ripoti kamili haijatolewa ya halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Tuliripoti kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba jumla ya wanachama 25,000 katika halmashauri ya wilaya Tandahimba waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF wamejiunga na ACT Wazalendo, na pale pale zilikuwa zimeandaliwa kadi za sampuli tu, yani zimechotwa kadi kiasi 1227 ambazo ndio zingekabidhiwa kwa ndugu Zitto na Maalim Seif Sharifu Hamadi. Sasa watu wanaweza kuzani kwamba tukio lile ni hadaa ya kisiasa, kwamba tumeweka namba tu na kwamba hakuna wanachama 25,000 waliojiunga na chama chetu na kwamba hakuna wanachama 1,000 na zaidi ambao walikabidhi pale kadi ambazo wangekabidhiwa Maalim Seif Sharifu Hamadi na ndugu Zitto Kabwe. Sasa hapa tunataka kuendesha zoezi dogo. Hizi ndizo kadi 1227 za chama cha wananchi CUF, na pia tunazo kadi 18 za wanachama wa CCM. Hizi ni za wanachama wa chama cha Mapinduzi ambao nao wamechoshwa, wakasema japo hili zoezi ni la waliokuwa wanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini na sisi tumechoshwa na CCM huku kusini. Imetuchosha kwenye mbaazi, imetuchosha kwenye korosho, imetuchosha kwenye gesi, imetuchosha kwenye maendeleo. Kwa hiyo tunarudisha kadi, lakini tuna matumaini tukianza operation za kuidondosha pia CCM nao watakuwa maelfu. Sasa ili kuthibitisha kwamba hizi kadi zimetoka Tandahimba, tunaye mwandishi wa habari hapa, ndugu Giri. Yeye atakuwa akichota kadi yoyote anayoitaka, atampa ndugu Mketo ambaye ndio alikuwa mkuu wa operation ya kushusha Tanga na kupandisha Tanga mikoa ya kusini. Itasomwa ili kuthibitisha kwamba kadi hiyo imetoka Tandahimba. Kwa hiyo karibu ndugu Giri, utachagua kadi yoyote, chagua. Ndugu Mketo, tuambie hii kadi imetoka kata gani na wilaya gani na jina la mwenye kadi ni nani?
Asante. Jina la mwenye kadi anaitwa Hamimu Jumaa Mgeni wa sanduku la posta 1229. Huyu anatokea Mahuta, Tandahimba, mkulima, anatokea tawi la Mwedu. Hii hapa.
Waonyeshe waandishi wa habari hapa. Asante. Tupe nyingine. Nyingine hii kaichagua Giri.
Hii ni ya ndugu Muhaji Ismaili Muhaji Ngalola wa boksi 03 Tandahimba, mkulima, anatokea tawi la Mkwepu mjini. Hii hapa.
Asante. Nyingine hii imechaguliwa na mwandishi.
Hii inatoka kwa Daudi Mkwepu Mataka wa sanduku la posta Tandahimba, wilaya ya Tandahimba, mkulima, tawi la Ilala ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2003.
Asante. Na hii hapa.
Hii hapa ya bwana Saidi Hamisi Vandole wa boksi 97 Newala, mkulima, tawi la Mikunda, Tandahimba ya tarehe 18 mwezi wa 9 1993. Maana yake huyu ni moja kati ya waasisi wa chama ambaye adaiwi ana risiti zote za kulipia.
Asante. Nyingine hii imechaguliwa.
Hii hapa ni ya Amina Mandava wa sanduku la posta 59 Tandahimba, mkulima, tawi la Mnyoma wa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2015.
Asante. Twende upesi sasa. Hii.
Hii hapa ya Saidi Saidi Lada wa sanduku la posta 59 Tandahimba, wilaya ya Tandahimba, mkulima, tawi la Mwandi tarehe 21 mwezi wa 8 2014.
Asante. Asante.
Hii hapa ya Hamisi H Mshamu, boksi 3 Kitama namba 2 Tandahimba, wilaya Tandahimba, mkulima, tawi la Kitama namba 2, nyumbani kwa bwana Katani, mbunge wa CUF huyo.
Nyingine hii.
Hii hapa kidogo jina pale majina yamechunika kwa lakini nani yake ya muda mrefu ya.
Ila waonyeshe waandishi kwamba ni ya muda mrefu. Nyingine hii. Soma jina na kata.
Hii hapa ya Mnyika Abdu wa Tandahimba, mkulima wa tawi la Kalopokelo wa mwaka 2008.
Na hii hapa.
Hii hapa Halima H Livinda, sanduku la posta 409, Tandahimba, mkulima na Chunyu tawi lake.
Asante. Kwa hiyo nadhani inatosha. Kadi hizi zote si kadi wazi, ni kadi ambazo zina wanachama, zina matawi, zimelipiwa. Ni kadi za Tandahimba zote zikichaguliwa hizi ni kadi za Tandahimba. Kadi zote hizi si kadi tupu, zote kadi za Tandahimba. Kwa hiyo naweza kusema kwa Tandahimba biashara imekwisha. Tandahimba tumemaliza biashara asubuhi sana. Asanteni watu wa Tandahimba, shughuli imekwisha mapema Tandahimba. Tandahimba. Kwa hiyo asanteni sana na waandishi, hizi kadi mnaweza kuzitazama, kuzihakiki. Tunashukuru sana, labda kama kutakuwa na maswali. Kwa hiyo kama tulivyosema, ripoti baada ya uchambuzi kufanyika ya ziara yetu Pemba, Unguja, mikoa ya kusini itatolewa. Lakini hii ilikuwa ni muhimu kwa sababu hii namba tuliitoa na hizo kadi 25,000 za Tandahimba na kadi maelfu tulizozikusanya katika maeneo mengine zitakwenda kupokelewa na ndugu Zitto, Maalim Seif na viongozi wengine wa kitaifa. Safari hii hatutokubali hujuma za jeshi la polisi au vyombo vingine vya dola kutuzuia kufanya vikao vya ndani ambavyo vipo kisheria. Kwa hiyo asante sana, labda kama unalo kuongeza ndugu Mketo.
Mimi moja tu ambayo nataka niliseme kwamba kwa Tandahimba wanachama ambao wamerudisha kadi kama ulivyosema ni 25,000 kutoka kwenye matawi 163 yanayounda iliyokuwa CUF ya wakati huo katika halmashauri nzima ya Tandahimba. Kwa hivyo hakuna tawi hata moja la chama cha wananchi CUF lililobaki salama kwa Tandahimba. Na cha kufurahisha, hata huo uchaguzi ambao CUF wanadai wameufanya kuwapata viongozi wao wa kitaifa, halmashauri ya Tandahimba haijashiriki katika uchaguzi huo kwa sababu hakuna tawi wala kata ya chama ambayo ipo hai kwa sasa. Tawi na kata pamoja na halmashauri ya wilaya yote kwa ujumla wake, wanachama wake wote wamekushamia chama cha ACT Wazalendo.
Asante sana. Kwa hiyo tupate picha na bwana Haruna hapa, zishike hivi. Sawa. Zishike hivi lakini uzionyeshe ambako zinaonekana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.